Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa magazeti. Na leo kumbuka ni Julai 12 mwaka 2024. Nikutangazia kutoka hapa Kigoma Ujiji. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, sasa nikupitishe katika kurasa zile ambazo zimejiri habari mbalimbali katika magazeti ya leo. Moja kwa moja nikienda kuanza na gazeti la Nipashe, nasema maeneo haya hatari kwa afya. Ni maeneo gani hayo? Basi ukisoma gazeti lako la Nipashe utaweza kubaini. Lakini anasema mbaroni akidaiwa kuua rafiki kisha kuchota milioni 61 katika akaunti yake. Wafanyabiashara wa Kariakoo watikisa watua CCM Lumumba. Ni habari katika ukurasa wa mbele huu wa gazeti la Nipashe hii leo. Upande wa michezo huu sasa wanasema Gamondi atoa kauli nzito. Ni kauli gani? Basi ukisoma gazeti lako hili la Nipashe upande wa michezo leo hii utaweza kuona hizo habari. Lakini wanasema Yanga Sports Club kuanza na Warundi CAF. Ni habari hizo zimeandikwa katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo. Tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa walioipa uzito siku ya leo wanasema siri ya manabii kumiliki utajiri. Ni habari hizi. Mwananchi wameendelea na uchambuzi kuhusiana na nyumba hizi za ibada na viongozi wake namna wanavyoishi. Wanasema siri ya manabii kumiliki utajiri. Ni habari hizo zimeandikwa na gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine anasema daladala vinara kukatisha njia kukiona cha moto, ni habari hiyo. Lakini anasema vijana wamuweka Ruto pabaya, avunja baraza. Ni habari kutoka nchini Kenya huko. Tukienda gazeti Mwana Spoti, gazeti Mwana Spoti ambalo linaandika habari za michezo na burudani leo hii wanasema draw mechi za kafu, haya ngoja tuone. Ni habari hiyo imeandikwa hivyo. Lakini Jobu ashtukia jambo Yanga, Mgunda afichua siri usajili Simba. Ni habari hizo katika gazeti la Mwana Sports hii leo. Usikose kupata nakala yako ya gazeti hili ili uweze kujua yale yanayojiri. Lakini tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo habari kubwa walioipa uzito wanasema TAKUKURU zaeka waokoa bilioni 95. Wameziokoa namna gani? Basi ukipata gazeti lako hili la Habari Leo utaweza kujua zaidi. Lakini habari nyingine nasema wanaopinga orodha Kariakoo waitwa kwa RC. Ni habari hiyo. Haya, habari tukienda gazeti ya Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa wanasema Yanga yaanza na Vitalo ya Burundi hiyo. Haya, Coastal JKU kazi ipo, Da Port Kagame leo. Haya ni habari hizo katika ukurasa wa michezo gazeti ya Habari Leo. Lakini anasema kujinoa kwa Augsburg ya Bundesliga. Ni nani hawa? Ni Young Africa hawa. Sasa tukienda visiwani Zanzibar, kule visiwani Zanzibar tunakutana na gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele anasema Dkt. Mwinyi akoleza makali vita dhidi ya rushwa. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema ukodishwaji visiwa ni mkakati wa kiuchumi. Ni habari kutoka huko Zanzibar. Chatanda awapa somo la maadili wazazi walezi Uyui huko mkoani Tabora. Basi ni habari hizo katika ukurasa ule wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo, na limesheni habari nyingine mbalimbali. Lakini tukienda upande wa ukurasa wa michezo, gazeti Zanzibar Leo wanasema Yanga Simba wapata wapinzani CAF. Ni habari hizo katika ukurasa huo wa michezo wa gazeti hiyo. Nasema JKU Coastal Union jino kwa jino Kagame Cup leo. Haya ni wenyeji hao wanaumana hapo. Tukienda katika ukurasa wa gazeti la Uhuru, ukurasa wake wa kwanza, gazeti Uhuru wao habari kubwa walioipa uzito inasema Kinana, viongozi zingatieni uadilifu. Ni habari hizo katika ukurasa ule wa mbele. TAKUKURU zaeka wao wakoleza moto. Ni habari kutoka gazeti hili la Uhuru. Uhuru michezo leo hii, gazeti la Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa anasema Yanga kumenyana na Vitalo Kafu Champion League hiyo. Lakini mapya yaibuka sakata la Simba na Lawi. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti hili la Uhuru. Azam kujipima na Zimamoto. Ni gazeti la Uhuru hii leo katika ukurasa wake wa michezo. Tukienda gazeti Majira, gazeti Majira anasema wafanya biashara soko la Kariakoo wacharuka. Ni habari hizo. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine nasema Japan yaongeza bilioni 8.9 Ukarabati bandari ya Kigoma. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira. Abiria 28 wajeruhiwa ajali ya basi Manyoni, ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira hii leo. Lakini Majira tukienda upande wa michezo, habari kubwa, Yanga Azam washindwe wenyewe, Azam kuwavaa APR, Yanga dhidi ya Vitalo. Haya, wameenda Rwanda, wameenda na Burundi, ni habari hizo. Lakini habari nyingine anasema Simba njia nyeupe makundi CAF, shirikisho hili. Haya, Simba wanakwenda huko. Tukienda kuangazia gazeti la Tanzania Leo, Tanzania Leo habari kubwa walioipa uzito anasema CCM ya koleza moto Chadema. Katika gazeti la Tanzania Leo habari kubwa anasema CCM ya koleza moto Chadema, ni habari hiyo. Hotuba nzito ya Samia wiki ya wazazi. Haya, huko mkoani Katavi. Haya, tukienda gazeti Tanzania Leo upande wa michezo wanasema Yanga kuandika historia ni kwa namna gani? Basi ukipata gazeti hili utaweza kujua. Kocha aanza kusuka eneo la kiungo, ni kocha wa wapi? Basi pata gazeti lako la Tanzania Leo. Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka Kigoma Ujiji, mimi ni Mroki Mroki. Adios.